Na hakuna swala ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anaipenda kwa mja wake kama yeye, licha amri, kwa sababu salatu subhi ni amri ya Mola, salatu dhuhri ni amri ya Mola, salatu al-asri ni amri ya Mola, salatu al-maghribi ni amri ya Mola, mpaka salatu al-ishai ni amri ya Mola. Lakini kuna ibada si paka uamrishwe, maadamu ni sunna Mtume akafanya. Ndio ukisoma usulul fiqh ikafanywa ni ibada ya mustahab ama ni ibada ya mandub kwa anayetaka. Wewe kando na amri za Allah ukajifunga nafsi yako ukasema la, acha nisimame usiku nitekeleze sunna, wewe mwenyewe bila kujilazimisha, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu muumini huyu yuwampenda zaidi kuliko yule ambaye kwamba amefanya faradhi peke yake. Japokuwa pia faradhi ataingia peponi, kwa sababu kuna sahaba alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, waonaje, nimeswali swala tano, nikatoa zaka, nikafungwa Ramadhan, nikaenda hija, nisizidishe chochote katika yale ambayo kwamba ni faradhi, aadkhulul janna? Je, Mtume nitaingia peponi? Mtume akamwambia naam, lakini pepo ya mtu ambaye kwamba alifanya faraidhi peke yake na pepo ya mtu ambaye kwamba alifanya faraidhi pamoja na sunan za Mtume alayhi salatu wassalam haiwezi kuwa sawa. Leo twalia matatizo, twalia taabu, twalia shida, hatuna salama, hatuna sakina. Kwa sababu gani? Dua zenyewe hatuna. Kwanza sisi kujiombea hatuna. Pili, sunna ambazo kwamba tumewekewa kuzihuisha pia hatuzihuishi. Kwa nini tusiwe na taabu? Kwa nini tusiwe na shida? Lakini zikija chansi kama hizi ambazo abwabu rahman za Mola Subhanahu wa Ta'ala ziko wazi, na ukamnadia Allah, wallahi Allah atakusamehe, Allah atakufungulia, Allah atakuondoshea matatizo, Allah atakuondoshea dhiki ambayo kwamba unayo, maadamu sunna ambazo kwamba Mtume alayhi salatu wassalamu amezieleza utakuwa ni mwenye kuzitekeleza.